Swali linakuwa ni je, Marekani na Israeli baada ya kuwa Iran imekuwa ni mfupa mgumu uliomshinda fisi, je, wameamua sasa kumkodisha Volodymyr Zelensky aingilie kati ili kuweza kuwasaidia? Obviously, yes. Kwa nini? Kwa sababu nadhani mnakumbuka kipindi ambacho drones za Irani zimekuwa ni tisho sana kwa hizi nchi za Waarabu, mfano Saudi Arabia na hii UAE. Kama mnakumbuka, waliwaita Zelensky alitembelea Saudi Arabia na Zelensky akasema yeye amepata uzoefu mkubwa sana na ametengeneza drone hunter. Imagine drone hunter ametengeneza, ambazo hizi drone zilikuwa zinaisumbua sana Ukraine, na drones hizi ni za Irani ambazo Urusi alikuwa amepewa na Irani. Kwa hiyo ametengeneza drones hunter, na hizi drones hunter ndo ambazo sasa walimuita huku ili aje kusaidia. Matokeo yake haikufanya kazi. Sasa ninaongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu vita vinaonekana kuchukua sura nyingine tofauti. Zelensky anaingia kwenye mgogoro. Ni kwamba Zelensky ameshambulia meli kwenye bahari ya Caspian. Ni bahari ambapo meli ya Irani ameishambulia na ameshambulia kwa makombora ya masafa marefu. Maana unajua Zelensky, watu wa Ulaya wameendelea kumpa teknolojia na nini. Na by the way, tunatakiwa tuelewe tu kuwa vita hivi ambavyo Zelensky anapigana sio vya kwake, ni vita ambavyo ni vya Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ye Zelensky pale wamefanya tu pale Ukraine kama uwanja wa vita ili waendelee kupigana. Na ndio maana nawashangaa watu wanaomlaumu Vladimir Putin kuwa hana nguvu, ameshindwaje ndani ya miaka 4 kumshinda Volodymyr Zelensky wakati Ukraine ni nchi ndogo kulinganisha na nini na Urusi. Urusi ni taifa kubwa na mambo kama hayo, lakini tunashindwa kuelewa kuwa Urusi anapigana na Marekani na NATO kwa wakati mmoja. Pale wamefanya tu ni uwanja wa kivita. Angalia sapoti ambayo Zelensky amekuwa akipewa. Angalia sapoti ambayo Ulaya wamekuwa wakimpa Zelensky, Marekani wamekuwa wakimpa Zelensky. Kwa hiyo nafikiri unaelewa nikisema hivyo. Kwa hiyo hivi vita sio Putin anapigana na Zelensky. No, ni Putin anapigana na NATO pamoja na Marekani. Kwa hiyo hilo anatakiwa apongezwe, sio la kumlaumu, hapana. Ndiyo, tunajua sasa hivi adui anapata nguvu ambaye ni Volodymyr Zelensky, lakini haitakiwi alaumiwe kwa sababu kuendelea kumlaumu hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Okay, kwa hiyo amepiga sasa meli ya Irani ambayo ilikuwa inakatiza huko Caspian Sea, ambapo madai ya Volodymyr Zelensky alisema kulikuwa na silaha ndani ya meli hiyo ambazo silaha hizi zilikuwa zinaenda Urusi ili Urusi aendelee kupigana na Ukraine. Wakati upande wa pili wa Irani wao wanasema hapana, meli ile ilikuwa ni meli ya mizigo ya kawaida na wala sio meli ya silaha ambazo zilikuwa zinaelekea huko Urusi. Ndio maana nimeanza kwa kuuliza swali, je, baada ya mfupa mgumu wa Irani kumshinda Marekani na Israeli, kwao wameamua sasa hivi wamkodishe mpaka Zelensky ambaye hata mwanzo aliwasaidia, aliyesema kuwa nimetengeneza drones hunter kwa ajili ya kuinda drone, kwa hiyo mimi mkinipa hiyo kazi na uwezo wa kuwadhibiti Irani. Nafikiri mnakumbuka tuliongea hapa hapa kwenye hii channel kuwa Zelensky sasa ma expert wake walitimuliwa huko, maana alienda Saudi Arabia akakutana na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman, wakaongea na Zelensky akasema hizi drones mimi hazinisumbui kwa sababu nimekuwa na uzoefu kule Ukraine, zile drones za Urusi tumetengeneza pia drone hunter ambazo kazi yake ni kuziwinda hizi drones, kwa mimi hazinisumbui. Lakini matokeo yake ikawa Irani sijui wana manipulate vipi hizo drones hunter ndo zinaenda kupiga tena maeneo hayo hayo. Kwa ikawa ni kazi bure, kabidi wawaambie sasa rudini, maana hatuoni msaada wenu, mnachokifanya hapa ni nini? Kwa hiyo iko hivyo. Na tayari Irani wameishutumu Israeli kuwa inaanza kumtumia Volodymyr Zelensky kuanza kushambulia meli zake, kushambulia miundombinu ya Iran. Sasa kama meli hivi ambayo Iran wao wamesema ni meli ya mizigo, hii meli haikuwa meli ya imebeba silaha kama ambavyo madai yalivyo ya Zelensky, maana ameilipua akidai hii ni Caspian Sea, na Caspian Sea iko kilomita kama 1000 kutokea 1500 kutokea Kiev. Yaani ukienda hivi ile direct na kwa gari ni kama kilomita 2000 na, lakini sasa tunaongelea kombora, maana lenyewe halipiti barabarani kuwa litakunja mbele kuna corners, no, lenyewe linaenda moja kwa moja, ni kama kilomita 1150 mpaka 1500. Kwa hiyo Volodymyr Zelensky ameshambulia meli hii, kwa hiyo hiyo iko hivyo. Na kama nilivyokuambia, waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi wa Irani amelaani hiki kitendo na akasema kuwa hawa ni Israeli wanaomtumia Volodymyr Zelensky. Na mimi kwa upande mmoja ninakubaliana naye. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu Marekani amekuwa akitoa msaada wa vifurushi vya silaha kwa Israeli na upande wa Ukraine. Amekuwa akitoa huo msaada. Lakini tunakumbuka kipindi ambacho mifumo ya ulinzi ya Patriot iliyoshindwa kufanya kazi kwenye makombora ya Irani, haya makombora ya ballistic, mifumo ile ilisafirishwa kutoka Israeli kwenda upande wa Ukraine ili kule iende ikafanye hizo interception, kwa sababu Urusi kule hatumii makombora mazito sana kama ambayo Irani anayatumia upande huu wa Israeli kuipiga Israeli. Sasa tutakumbuka vile vita vya siku 12, 12 war days, ambazo 12 days war, sorry, 12, Kiingereza jamani, mnajua tena na sisi sio kwa, tukikosea tusameheane, tukitamka kisivyo tusameheane. Nafikiri mnaelewa hiyo sio lugha yetu. Haya, ile siku vile vita ambavyo ni 12 days war, ambapo sasa huyu Israeli alijichanganya na Iran akaamua kulipa kisasi. Kuna makombora yaliingia vizuri sana pale Iran, na ukumbuke anaingia wakati tayari pale kuna mifumo ya ulinzi ya Patriot, ambayo mifumo hii Israeli amepewa na Marekani, kwa sababu mbali na Israeli kuwa na mifumo yake, lakini kuna mifumo ambayo amepewa na Marekani. Kwa hiyo walichokifanya sasa, ile mifumo wakaipeleka upande wa Ukraine ili kule Ukraine iendelee ku intercept makombora ya Urusi. Kwa hiyo iko kwa namna hii na ndivyo ambavyo vita vinaenda. Maana sasa naona wameamua kutumia wakala, proxy, wakala huyu ambaye amekuwa akitumika na watu wa Ulaya pamoja na Marekani katika kupambana na Urusi. Kwa tena wanaamua kumtumia wakala huyu huyu katika kupambana na Iran, kwa sababu kumbuke ni biashara ya silaha inayoendelea kati ya Irani na Urusi. Lakini japo taarifa kutoka Irani wao wamekataa, wamesema hii meli haikuwa imebeba silaha, ilikuwa ni meli ya mizigo ambayo meli hii sasa Ukraine Zelensky ameishambulia. Kwa wamemuonya Volodymyr Zelensky, Iran wamemuonya Volodymyr Zelensky kuwa hiki anachokifanya asije akashangaa siku ambayo litakuja kumtokea la kumtokea. Kwa amepewa onyo, amepewa warning, asije akarudia tena huo mchezo, kwa sababu kama ninavyokuambia moja kwa moja wamemtuhumu kuwa huyu anahusika moja kwa moja na Israeli, huyu Volodymyr Zelensky ama Zeleboy. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Asanteni sana wana IBM Channel, tunaendelea kuwashukuru tena kuendelea kutufuatilia na kutuamini. Tatusamee, kuna picha hatuweki, ni kwa sababu kama tulivyowaambia YouTube wamekuwa na masharti mengi. Kwa hiyo hii itakuwa tofauti na pale mwanzo ambapo kila tukio tukiliongelea unaona picha yake ipo, lakini nadhani mnatuelewa kwa sababu habari zetu sisi ni habari za uhakika, sio za kudanganya. Hapana. Asanteni sana.